Bane, habari kamili kumuhusu kijana huyo hapa ambaye alipata ujasiri wa kuning'inia au wa kuparamia chopa, yani helikopta. Ya, ebane, kijana huyo hapa anafahamika kwa jina la Absalom Komando. Ndo majina ambayo wanamuita kitaani, yani Komando. Ya, sasa bana, hii hapa ilikuwa ni harusi fulani hivi ya kitamaduni iliyofanyika na msanii almaarufu kwa jina la Prince Indah. Sasa hapa alifika maeneo ya nyumbani kwao nini mavijijini vijijini, akawa ameenda labda ku harusi tu, najua harusi huwaga ina mizunguko mingi. Ya, sasa bana, kijana huyo hapa mpaka sasa hatujafahamu vizuri alikuwa anazungumza nini hapo au alikuwa anaomba kitu gani. Baada ya hapo kuna bodyguard alimfuata akamtoa, akawa amemtoa kwanza hapo chini ya chopa. Unafahamu bana, chopa huwa ni private vehicle, huwa lina pesa nyingi sana. Bodyguard alimfuata akamtoa, akamwambia toka. Ila jamaa akasema mimi bado sijalizika bana. Akawa anaitinga, anaimendea mendea, akawa anasubiri chopa kiamke. Kilivyoamka tu mwamba akaunga nacho bana. Ilimlazimu pilot kushusha helikopta kwenye mashamba ya watu kwa sababu walijua da hapa kazi ni nani. Ya, ilimlazimu kushusha chopa kwenye mashamba ya watu, afu ikalazimika watu waende wamchukue kijana huyu. Waliona kama labda huyu kijana ame lose control. Ukimwona hapo utafikiri labda atakuwa alianguka, atakuwa alikufa. Watu wengi wanafikiri labda alikufa au labda alianguka. No.